Hatimaye msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania, japo yupo katika hatihati ya kutumbuliwa, cause Jumatatu nadhani kikao kitakaa na anaweza akatenguliwa, uteuzi wake ukatenguliwa na akawa sio tena msemaji wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. So lolote linaweza likatokea. Steve Nyerere amefunguka sakata la tuzo. As you know, right now kuna tuzo hizi za TMA, Tanzania Music Awards, zimerejea tena mwaka huu 2022, lakini hapa wanaangalia wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Tuzo hizo watu wengi sana wamezikosoa, sasa wadau wa muziki mbalimbali kutoka kila pande ya nchi hii ya Tanzania. Wadau wengi sana wamezikosoa kudai kwamba zina mapungufu huku na kule na kule. Sasa Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram amewashauri BASATA ambao ndio wahusika wakuu wa tuzo hizi kukaa chini na record label ya Wasafi ili wapate suluhu, na wasanii wa Wasafi pia waingizwe katika hizi tuzo. Anaamini italeta ubora na ushindani zaidi kwenye hizi tuzo. Nami pia naungana na Steve Nyerere na afiki hilo. Kama kuna uwezekano basi BASATA wakae chini na uongozi wa Wasafi alafu watafute suluhu. Na naomba nimshauri Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mchengerwa akae chini na Wasafi basi watafute suluhu ya hili jambo. Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe huu. Haya, maana naona simu kama 10,000 hivi zinaingia, wacha niseme. Kwanza kabisa nimeona mkeka uliotoka wa tuzo za BASATA. Niwapongeze sana BASATA kwa ubunifu wa tuzo hizo. Hakika ni muda sana wasanii wa mziki walikuwa na hamu ya tuzo, maana tuzo huongeza juhudi, maarifa, ubunifu na jitihada pia. Ndugu zangu viongozi wangu wa BASATA, nia ya tuzo hizi ni kuheshimu kazi nzuri walizofanya wasanii wetu kwa kipindi chote, lakini kikubwa zaidi tuzo hizi hutuunganisha watu wetu wote kuwa kitu kimoja. Kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha sio dhambi. Chombo chochote kile kinachoongoza watu lazima kiwe kinakubali kukosolewa kwa nia ya kujenga, na sio kila anayekosoa basi hawataki mema. Hapana. Yawezekana ndio anawafumbua macho ili muweze kukaa chini na kupata kitu kizuri au bora zaidi. Ndugu zangu wa BASATA, kuna haja mkakaa chini tena mkajitafakari kwa hili, maana na imani vinaongeleka kwa maslahi ya muziki wetu na mashabiki wa muziki wa Tanzania. Leo hii wapo Watanzania wanataka kuona Zuchu akishindana na nani, kashindana na nani. Leo hii Watanzania wapo wanataka kuona Mbosso yupo kundi gani, Rayvanny yupo kundi gani, au yupo kategori ipi. Lakini hili mnataka kulifumbia macho kwa jeuri tu, haiwezekani. Tuzo ndio sehemu pekee ambayo haina makundi, kuna mziki mzuri, sio matimu fulani. No, hapa ni mziki mzuri tu. Na tunaposema tuzo za ndani, hakuna mtu atazipinga, maana heshima huanzia nyumbani kwako kwanza. Na imani sana na Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hili na imani naye kubwa, atatumia busara kukaa kitako na Wasafi pamoja na uongozi mzima kwa faida ya mashabiki wa mziki wetu. Kama kweli tuna nia njema ya kuboresha sanaa yetu, basi hakuna haja ya kuvutana, kuna haja kukaa chini na kukubaliana na wasanii wetu wote kuwa tunaenda kujenga nyumba moja. Haina haja ya kugombea fito. Niombe wizara yetu pendwa tuangalie mchakato huu upya kabisa kwa maslahi ya kuinua na kupeleka mbali zaidi mziki wetu. Alafu kuna huyu mwingine akasema kwamba namalizia kwa ushauri wangu kwa BASATA, bila kubagua, kuna haja hata wale ambao hawajaleta kazi zao, hebu tuwaite kujua tatizo. Tuzo za BASATA ni kubwa sana, maana nyuma ya tuzo hizi kuna mikono ya serikali, na imani kuna haja ya wasanii wetu kuingia kushiriki kwa pamoja. Na naomba BASATA waangalie na tuzo za heshima kwa wanamuziki waliofungua milango kwenye tasnia ya muziki kategori zote. Huu ndio muda wao wa kuwapa tuzo za heshima, na imani hili litamalizwa na tutaona mabadiliko makubwa sana. Na imani kuwa Mheshimiwa Waziri wangu atalifanyia kazi na kurudisha ndoto ya ushiriki kwa wale walioachwa. Na imani kutakuwa na tuzo za heshima, kwa mfano upande wa taarabu, upande wa reggae, mziki wa dansi na categories nyingine kadha wa kadha. Naomba sana busara itumike kwenye hili, nia ni kupata kitu kizuri zaidi na sio bora kitu. Kwa hiyo Steve Nyerere anashauri wakae chini wayamalize, na siku zote amani hupatikana kwa njia hii. Watu wakae chini, BASATA wakae chini na WCB, alafu Wafikie makubaliano. Unajua, kwa point ambayo nilimuelewa Diamond Platnumz siku ile, haelewi hasa kigezo gani hasa kinatumika kumpata mshindi au kigezo gani hasa kinaweza kutumika kupata hawa nominees. So ameshindwa kabisa kujua Diamond upande wake, hata mimi pia nimeshindwa kabisa kujua. Kuna wasanii nimewaona humo kwenye hizo categories na nikastaajabu ya Musa. Alafu eti mtu kama Jay Melody hajatokea kabisa hata kwenye kategori moja, wakati 2021 ilikuwa ni kama mwaka wake. So nami pia naungana na Steve Nyerere au na support kile ambacho Steve Nyerere amekiandika. BASATA inabidi wajitafakari upya, la sivyo hizi tuzo zitakosa mvuto. Haiwezekani mtu kama Jay Melody amefanya vizuri sana, amefanya kazi kubwa sana 2021, alafu eti kuna wasanii wengine hata hawaeleweki ndo wapo kwenye hizo categories. Sio lazima msanii eti akusanye kazi yake au ni ajeni gani. It's better BASATA wao wenyewe watafute namna nzuri ya kuapproach wasanii hata wale ambao hawajakusanya kazi zao au hawajapeleka majina yao na vitu vingine kama hivyo. So ni vyema wakatafuta suluhu ya kuyamaliza haya na record label ya Wasafi pamoja na Next Level Music pamoja na wasanii wengine wote ambao walifanya vizuri au wanafanya vizuri au wana mchango mkubwa sana kwenye hii industry yetu, lakini hawajawasilisha kazi zao. Leo hii tuzo zinafanyika eti Zuchu hayupo, Mbosso sijui hayupo, sijui Rayvanny hayupo, Diamond hey. Nadhani zitakosa kabisa msisimko, wala zitakuwa hazina mvuto, wala watu kwenda huko kupiga kura itakuwa ni kwa nadra sana. Kwa hiyo ni vyema BASATA wafuate ushauri wa Steve Nyerere na wajitafakari upya kuhusiana na tuzo zao hizo za TMA au Tanzania Music Awards. Sasa watu wengi sana wamependa kitu ambacho Steve Nyerere amekiandika, sasa mastaa mbalimbali. Mfano Sheta alikuja na kumwambia kwamba semaji, akanyosha mikono kubali kwamba mwamba kaongea point au madini tupu. Anaitwa Hamisa Mobetto akasema kwamba msemaji uko vizuri. So Hamisa pia amekubali hicho ambacho Steve Nyerere amekiandika. Ni katika swala tu la kutafuta suluhu ya hiki ambacho kinaendelea, cause watu wengi sana wamezipinga na kuziponda hizo tuzo. Anaitwa Tina Music anasema kwamba msemaji mkuu, tunaomba mtuandalie tamasha litakalotoa fursa kwa wasanii ambao sio famous. Okay, sawa. Anaitwa Rock Adam anasema kwamba sawa, tumekuelewa, ila wewe sio msemaji, hatukutaki hata sisi mashabiki toka. Jamani, wataalamu wa mambo. Anaitwa Baria 17 anasema kwamba naomba kuuliza kina Davido na Wizkid wameleta kazi zao au kujaza fomu? Hawajaleta ila wamewekwa. Right. Anaitwa MC Pilipili Backup akasema kwamba Steve Nyerere kwenye tuzo za heshima niko na wewe, maana kuna wengi walikuwa magwiji kwenye categories fulani na kipindi ambacho tuzo hazikuwepo, kipindi hicho ambacho wanatamba tuzo hazikuwepo. Kwa hiyo zikija sasa hivi na wakakumbukwa, tuzo za heshima zipo, hata Grammy waga anatoa tuzo za heshima, ni kama recognition ya mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye tasnia. Ma legend kama kina AY, kina FA, ma legend kama kina Prince Dully Sykes anastahili kabisa tuzo ya heshima. So tuzo za heshima ni za msingi sana, lakini huku naona hakuna. Kwa hiyo ni vyema BASATA wakae na wajitafakari upya na watoe mkeka mwingine mpya kabisa. Mi huu mkeka nisiwadanganye, niwe mkweli tu, sijauelewa kabisa. Anaitwa Saido TZ anasema kwamba mbona wenzao wamepeleka kazi zao, wao wabembelezwe, kwani huyo Mondi nani nchi hii? Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tatizo Mondi alizikataa tuzo za ndani, sasa tatizo nini hapo? Anaitwa Mwanahamisi Masud anasema kwamba hakuna Nandy imara bila Zuchu, hakuna Marioo imara bila Mbosso, hakuna Harmonize bila Rayvanny na hakuna Alikiba bila Diamond. Ifike mahali tukubaliane na huu ukweli. Anaitwa, hii ni comment ya mwisho kabisa, nasoma ya kwake Mtabibu Kifyagio, anasema kwamba tatizo wa Tanzania tunapenda kubeza sana. Mi naona sijaona kitu kibaya kwa Steve kuwa kiongozi wa wasanii. Kinachonishangaza mimi ni kitu kimoja tu, nieleweke vizuri. Naomba mnifafanulie maana ya sanaa. Naona ameandika swala la Steve Nyerere, huko tushatoka, tuko katika tuzo. So Steve Nyerere anashauri Wasafi pamoja na BASATA wakae chini wayamalize, na Wasafi waweze pia kuingia kwenye hizi tuzo na mkeka mpya utolewe. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.